Na mama alisema, oh, wewe new county commissioner, wewe bwana DCC uko na chief ya area yake, ama kama sio chief utume OCS, mwambie aamue achague anaokoka ama aende ile safari. Tumeelewana DCC? Yeah, please, and unipatie report by Monday. Tumekubaliana? Unajua hii watu ya bangi na pombe, wao hawakunywi pombe, patie watoto ya watu wengine. Wamekuwa addicted, hawazai, wao wanachukua ile mang'ambo. Hiyo inakubalika? Hapana. Nguyo yote huruma vijana. Safari? Safari? Bas, kakemwa. Safari. Kumakingen anyun ole safari ngro. So safari. So sikomwochi DCC sikonai ng'alek chekimoche. Pombe lazima tupigane nayo. Na I want to thank our chiefs. Chiefs wetu wengi wanafanya kazi mzuri. Yeah? So wanafanya kazi mzuri. Kwanza huyu mama huyu. Yeah? Yeah? Sa anafanya kazi mzuri. Sana sana. Na kuna wakora walikuwa wanamtarget. Naambia hao wakora, jaribu ukaribia huyu chief yangu, assistant chief. I will come for you. Yangu ananipigianga. Unaambia, oh, yeah. Unakumbuka mimi siku ile ulikuja mara ya kwanza kuomba kura hapa, mimi ni so and so. Sasa wewe unataka tu huyo chief kama huyo ako na direct number ya waziri. So utakuwa na siku ngumu sana sana sana. So chief, usiwache wote hapo ya watu wafungwe. Ukweli ama sio kweli? Ana hakuna mambo ya kufanya mambo ya defilement kipkaa. Hakuna kipkaa. Hakuna kuongea ati oh, kwa sababu ni baba yake, ni uncle yake amedefile mtoto, sijui ni pastor, sijui sikuek ne. Yani kingochoru suruali nyingi mengele eku ne? Hakuwa anajua. Hiyo ni mtu ako na aibu sana, mtu kumbafu, mtu useless. Mtu kabisa, mtu mzima kabisa, mtu anatembea hivi anaenda kulala na mtoto mdogo. They must be removed from society. Tumesikizana? Mambo ya defilement hakuna kuongea nyumbani. Umesikia chief? Hakuna mambo ya nyumbani. Na mtu akikuthreaten, you let me know. It must be dealt with and dealt with properly. Nguyo mameche. Nguyo okwek choboto. Awezi kwa kitu kidogo sasa kibuka. Kila mtu ukue chonjo. Wewe tafuta bibi yako ama ukae kama Sonko kwa subu. So namna hiyo. Yeah. So namna hiyo. So mnaona Sonko mpaka sasa mwezi wa yeah, so kama una uvumilivu on a light note, mimi kwa hapa lazima tuchukue sijui kigelecho kile Sonko anavumilia, so I hope it is true what he says. So hakuna vile nitaweza confirm. Okay, sasa mimi nataka tena kusema ya kwamba mmeomba administrative units. Hii constituency ni kubwa sana. Kuna Chepkorio division. Yeah? Hakuna haja na tuko na wards ngapi? Sita. So mwezi inakuja nitatangaza division sita kwa Keiyo South. Kila ward ikuwe division. Alafu nilikubali, nimepata barua yenu, mlisikia women rep akisema na MP, nishapata barua yenu ndio Soi North na Soi South wakuwe sub county. Nyinyi mbaki kwa hii laini.
Nasikia wakikuja huku kutafuta kazi wa hapa mnakimbiza hao kwa Chepkorio. Huyo anapendwa sana hapa. Ni senator ya ground. Sawa, wacha nitang'ang'ana na yeye nione what we can do kusonga mbele na ak mwalimuinik chekakono eng yu kidogo sikero tuguk chekakiyaita keipchi president eng tai yun kele toretech sikotoretech eng koroni. Unoto mo noto. Bas, sasa amache kityo ale kongoi. Nimeshikwa na wakati lakini kalen kongoi kabisa. Tamwoe kongoi amu kiokwa aeku senator neng'wong. Nganda kianyone yo katingin kabisa ya siku hiyo nyasom kura eng HZU ano lakini kioyana akoribo akotecha akoi kaeku saisi waziri nebo Kenya mzima. Akikwaya mara ngapi? Somok. Ako choto tugul somok kikikwaya eng all constituencies eng kuraishek chemi barak. Actually tomo arekune 75%. Kikitoune no 75%, keba 81%, oin kekwerchi kabisa 89%, karibu 90. Ko kwa sababu amu chomyeng'wong komautyenok eng kasi age tugul neoichini biikab Kenya, angen ole kiabunu, angen roots chechu. Saa yote ami Nairobi atebe maswali chebo ministries alak kole testo ano tai tesetab ng'alekab boisionik eng koroni. Aketepchi ng'weny ak viongozi chekwok, mheshimiwa ak ng'o chi tugul. A waziri neng'wong ako a waziri nebo Kenya, lakini mautie gaa. Angen ale tuguk che lazima keyai eng gaa ko lazima keyai. Tuguk alak koibe time kidogo kou barabara no nekamwoiwok, lakini kit nebo maana zaidi no alesegei ko kinga waziri nebo barabara ko at least kaande program sikotestai. Ngakondama inye barabarosiek alak chekiketeche acheket awendi akot office ko chikikonde biik alak program chekwak 20 30 years ago. Ko lazima kechoran ramani nebo projects. That is why kingait kityo office ayoku designers chekibwa koroni. Sasa saa hizi kicheng'oti chepkondok eng African Development Bank siketech barabara no kamwoiwok nekoi kabisa sikotoretech keba tai eng koroni. Amache asomok ngekilgei eng ng'alekab boisietab keba tai. Kit agenge ne amache amwoiwok ng'alekab masomo. Amache apongezan bunge neng'wong amu kiyai mobilization kemut lagok tugul sukul, especially day schools. Sasa nekang'et matatebi ng'weny akaken mheshimiwa konyo yu anyokokerot results chebo lagok. Okwek kikitinye conference nebo teachers eng nebo education. Some of you mlikuja Iten. Kikinyoru kele makosa kubwa sana. Wacha niseme hii kwa Kiswahili ndio Wakenya wasikie. Makosa kubwa sana ya mambo ya masomo kwa kaunti yetu ni kwa sababu wazazi hawaendi shule kufuatilia progress ya watoto yao. Hawaendi kabisa. Wazazi wengi, mtoto mmoja akikuja hapa shule Kimwogo, anawacha hii ya Kimwogo na mwingine mwenye alienda Alliance anatembelea ya Alliance. Na akifika ile Alliance anaenda kuuliza mtoto yangu amepata marks ngapi nini, anafuatilia progress. Lakini hao huyu wa day school hapa hata ajui amekuja nyumbani amekula aje. Yeye anaambiwa aende shamba kwanza asubuhi before aende shule. Akirudi jioni anaambiwa kabla hujasoma enda ulete ng'ombe. Lakini ule mwingine ako boarding anapewa favorable treatment. That is why in some places we are struggling with results kwa day schools. It is because wazazi washalipiwa shule, mtoto ashaenda shule, karo iko chini, alafu yeye anawaachilia mtoto, anasema wacha ang'ang'ane apate hii ni sawa. It should not be the case. Hii shule yenye iko hapa na mashule mengine imepata marks yenye iko chini kwa sababu sisi wazazi hatujakalia chini pamoja na walimu. Pia walimu wenye wanafanya kwa hizi smaller schools, the same effort ulikuwa unaweka ukiwa shule kubwa, ama the same effort hata teachers walikuwekea ukiwa shule hiyo, wewe wekea pia wanafunzi wenye wako kwa hii shule. Treat the children in this school like children in other schools. Na lazima sisi pia kama wazazi tufuatilie progress na growth ya watoto wetu. Usiwache tu mtoto wako ati umepatia mwalimu ata nini. Ndio watoto wanafika huko, hakuna mtu ameangalia progress yao, wanachoma shule, wanachoma watoto wengine, watakuchoma wewe baadaye, watakuja kukuchoma kwa nyumba. So we must be ourselves the ones who are in the forefront kwa mambo haya. Mimi sitaki kusema kupita hapo. Usalama ya nchi yetu iko sawa, iko imara. Kenya iko imara. Na wacha niwaambie kama waziri wenu ya usalama, shida tulikuwa nayo huko boda na mambo ya Al-Shabaab, askari wetu wako huko wanashika doria, wanapigana nao.
Hapa katika Kerio Valley, wakati tulikuwa na mambo ya wizi ya ng'ombe, askari wetu wako pale wameng'ang'ana, bunduki imetolewa, imepita 2,000 ambayo tumepewa bunduki kwa mara ya kwanza katika habari ya Kenya. Kwa sababu hiyo kazi imefanyika kwa sababu Mheshimiwa Rais ameweka bidii kutupatia resources yenye tunatumia pamoja na equipping our police officers to be modernized, to be modern police force. Lakini sasa tuko na shida moja tu, tuko na shida ya mambo ya goons yenye inapangwa na wanasiasa, na hiyo goons ndio inatusumbua kidogo tu, kwa sababu wale wanasiasa ambao tungetegemea wakuwe kielelezo ya uongozi, kuna wengine ambao wako na ujeuri kwa sababu hawana sera, wanapanga goons na characters ambao wanatusumbua. Mmoja ambaye ni goon number one kwa Kenya, ambaye ni mkora namba moja, ambaye ni mtu ambaye kwa kichwa yake he has a twisted mind, a twisted tribal mind, na anatembea na goons, ni mtu anaitwa Rigathi Gachagua. Huyo mtu kabisa aamini systems ya government. Yeye unaona ananiongelelea kila wakati kwa sababu anajua ninamjua vizuri sana. Mimi nataka kuambia Gachagua, tutaonana macho kwa macho na wewe. Wewe unajua vizuri ulipokuwa deputy president ulikataa kufanya kazi kutumia systems of government. Wewe hata ukiwa deputy president ulikuwa unatembea na goons. Ndio ulichukua hiyo goons wakaenda shamba ya Uhuru Kenyatta kuibia yeye mbuzi yake hapo kwa shamba yake hapo Thika Road. Na kama mimi nadanganya, akuje anistaki, anipeleke kotini, kwa sababu anajua namjua. Ndio unaona akilala anasema Murkomen, akiamuka anasema Murkomen, kwa sababu mimi anajua mimi sio mtu ya kuchezea, aende achezee watu wengine. Na matusi yenye anajaribu kunitusi, mwambie matusi anipeleke mahali, lakini mimi nitakupeleka wewe mahali. Mimi niko na uwezo ya kukupeleka wewe mahali. Huyu Gachagua, we are tired, imetosha. Juzi alikuwa anapanga goons, ameweka vijana huko Kayole, ameweka wengine hapo Eastlands, alikuwa amepanga wengine kwa Thika Road, lakini kwa sababu nimejua huyo Gachagua, tulimfungia kwanza, yeye akakaa kwa nyumba yake huko kwa Wamunyoro, na anajua ukweli. Ile maneno alikuwa anatangaza, anasema oh, assassination nini, ni kwa sababu alikuwa anajua kuna askari wana monitor na ile goons anapanga na tungemshika yeye kama angetoka kwa nyumba yake. Na usiku hiyo DCI na police walishika wakora yote, ilipita 300. Waliposhikwa sasa, yeye akaisha nguvu, hakuna kitu alikuwa anaweza. Sasa anakuja mbele hapo, anakuja kusema mimi niliambia hao watu wanyamaze wasiende siku hii. Wewe, you are a very stupid man. Hii mtu anataka kuchukua credit kwa kila kitu kwa dunia. Yaani kila kitu, akiona kitu imeenda mzuri ati nilikuwa ni mimi, akienda mbaya anasema ni Murkomen. Yaani he's a very foolish person. Anafikiria mimi simjui. The reason why Gachagua fears me is because I know him. And I know that he is the father of violence in our country. Lakini pia mi najua ni mwoga. That is why mi najua vile ya kutreat na yeye. Umewahi uona Gachagua amekuja maandamano? Umewahi ona yeye kwa maandamano? Ah, sasa anakaanga huko nyuma akituma watoto ya watu. Mwambie ajaribu akuje street. Yeye anajifanyanga ati oh, yeye ame take over. Yeye sasa ni kama tinga. Wewe ni tinga wapi? Tinga akiwa karibu 8 years alikuwa kwa barabara mbele na tear gas. Wewe hujawahi hata toka kwa nyumba yako, unaenda kujificha chini ya kitanda na unaambia Mama Dorcas, angalia nje kama kuna mtu ametoka. Wewe ni mwanaume ya wapi? Hakuna mtu hapo. Hiyo ni mtu bure sana. Na ukiona, wacha niwaambie nyinyi, ukiona mtu anabully wa mama, yeah? Mtu mwenye anaongea maneno mingi, ukiona hata umbwa yenye inabwekanga sana ni mwoga. Ukweli ama sio ukweli? Ile umbwa yenye unajua mimi ni mtu niko na umbwa nyingi wengi kwa nyumbani huko. Ukiona mbwa mwenye wakati sasa wanakimbizana, umbwa mwenye anakimbia mbele na kupiga kelele ke, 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 huyo ni mwoga. Anaendanga na akiangalia nyuma kuona kama kuna company imekuja kune. Huyu mtu shida yake anajionanga yeye ni mtu ya maana sana. Sasa lakini kwa sababu ya uoga anakuja na umewahi kuona yeye kwa press conference anaongeanga akiangalia kando hivi, ni mwoga. Hiyo is a con man. Huyo mtu ni a very big con. Amecon wa Kenya for too long, but I want to tell him you can con some people some time, But you cannot con all the people all the time. Ah, niko na huyo wa Munyoro. Unaona hii uchaguzi hii inakuja. Wachana ile anaongea ati ICC nini. Hiyo violence anajaribu kujaribu. Hii uchaguzi atakuja. Ah, huyo mtu wacha ajaribu, atalala cell. Hata hatapiga kura. Let him try. Hiyo any criminal. Now we have made up our mind. Any person who is involved in matters of recruiting gangs and criminals, we will deal with them perpendicularly. Mnataka hivyo ama mtaki hivyo? Yaani tumepambana na majangili iko na bunduki. Wamekaa huko Kerio Valley, mahali Shabab. Nakuja kuwa hii mwoga. Hii tutamnyorosha mbaya sana. Na mimi kutoka leo, unajua nimemnyamazia siku mingi. Na anapenda matusi sana. Soprano, Kasongo. Ajaribu mimi. He will. Unajua pengine rais na naibu wa rais wanachunga heshima ya ile ofisi wako nayo. Mimi hapa chini I have nothing to lose. Nitapambana na wewe. Nitapambana na wewe, usicheze na mimi. So na unajua huyu mtu ni mkabila sana. So mnajua hivyo? Mkabila. Kabila. Watu wa Central, let me tell you. Watu wa Central ni watu wazuri. Wakikuyu ni watu wazuri. Hawana ubaya yoyote. Ile ukabila imeuzwa siku mingi, oh, Wakikuyu ni wabaya, Wajaluo ni wabaya, Wakalenjin ni wabaya. Hakuna kitu kama hiyo. Wakikuyu kama vale Wajaluo, kama wale Wakalenjin, kama Wakenya wote, they are good people. But they are stupid, foolish characters like Gachagua who pretend to be the spokesman of the community and try to bring a bad name. I want to tell Kenyans, I will separate Gachagua, who is a bad apple, from the good people of Kenya, Mount Kenya and the Kenya. And I am on his case daily until Kenya crosses over 2027 peacefully, because I know his only remaining currency is violence. Okas ng'alechu kamwa? Akot ndamakas apire eut siko unoto ama unoto. Si mnajua mimi napenda nyinyi sana. Ni ile tu sasa nilipewa kazi ya Kenya mzima. Kamwa ane kabisa kole hii. Tos kiyoe uchaguzi nebo 2027 bila mimi kabisa kuja uwanja na kusema haya haya. So kune ile iye kabisa. Lakini otoretwo president. Yeah, otoretwo president kekwai koek ne? President. Nebo another two sukutokoribo anan ne? Askoribo alafu tayun kumoribo. Bas namna hiyo tusonge pamoja, tusonge mbele. Kwa hivyo nawapenda sana, asanteni. Ala kole lazima hii kabisa kabisa. Waziri nebo usalama kutoko tokomi bitete akot waziri kabisa kabisa. Hey, ala ala. Angokwek kobwane empowerment kobwane bitet. Eh? Kobwa tugul safari moja akot bitet kotoko empowerment. Bas amukomwa hii tara tamwa ane kabisa mtu yenu. So amache singemanda saizi ke kakakechelewan tuyet nemite Moiben opangankei komie. Namna hiyo. Tuko na kijana hapa anaitwa Meshack. Ndio. Ya? Si ni kijana wa hapa, ako na timu yenu ya hapa ya mheshimiwa ya women rep, mtapangana pamoja. Asoro ole kaita ng'alek. Katemake ne kamera makaketap. So makopangan akuyo ko nataka yai kidogo.